Habari Tanzania, habari wanafunzi wa Kiingereza. Nichukue nafasi hii kukukaribisheni tena katika somo letu la matamshi. Na katika siku ya leo ningependa kuzungumzia kitu kinachoitwa excellent pronunciation, matamshi sahihi. Watu wengi sana wamekuwa na matatizo katika upande wa matamshi, na pia upande huo walimu wengi wameacha kusisitiza, na hivyo jambo hilo limepelekea wanafunzi wengi kushindwa kutamka baadhi ya maneno ya Kiingereza au kuyatamka maneno hayo katika lafudhi isiyokuwa ya Kiingereza. Katika excellent pronunciation siku ya leo tunajifunza maneno ambayo mara kwa mara mara kwa mara huwa yanakosewa. Tunajifunza maneno ambayo mara kwa mara huwa yanakosewa. Sasa hapa anatuambia excellent pronunciation, matamshi sahihi. Some words often mispronounced. Baadhi ya maneno ambayo mara kwa mara hutamkwa vibaya. Some words often mispronounced. Some words often mispronounced. Baadhi ya maneno ambayo mara kwa mara hukosewa kutamkwa. Sheria ya kwanza anasema maneno mengi ambayo yanakuwa na kiambishi tamati OUS. Watu wengi sana huwa wanatamka Z, lakini katika Kiingereza ile S inatamkwa S na sio Z. Maneno mengi ya Kiingereza yenye kiambishi tamati OUS, watu wengi hutamka ile S kama Z, lakini inatakiwa ibakie kuwa S. Kwa mfano hapa tunatakiwa kusema dangerous na sio dangerous. Watu wengi wanasema it is dangerous. No, it is dangerous. It's dangerous. Serious, not serious. Utakuta mtu anakuuliza, are you serious? It has to be, are you serious? Obvious, not obvious, obvious. It's obvious that English is hard. It's obvious that English is hard. Courageous, courageous, not courageous, courageous. Magufuli is a courageous leader. Magufuli is a courageous leader. Copious, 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 maana yake nyingi, copious, not copious. I have copious problems. Nina matatizo mengi, I have copious problems. Populous, populous, yenye watu wengi. The class is populous, not populous. Sheria ya pili anasema kwamba maneno mengi ya Kiingereza yenye au hutamkwa o. Ile au huwa inatamkwa o. Utakuta watu wengi bado wanatamka automatic, sio automatic. Kweli imeandikwa au, lakini matamshi ni o, automatic. Kwa hiyo tunasema pause. Kwa neno pause tunatamka o kwa sababu ni au, pause. Sasa hapa tuwezi kusema automatic. Tukitamka hapa automatic na hapa tuseme pause, turudishe au. Kwa hiyo inatakiwa kuwa o, automatic. Upload, utasikia watu wengi wanasema upload, upload, sio upload, ni upload. Applaud me, I applaud you for helping me. August, mwezi wa nane, August, sio August wengine August, ya August. Yeah, I get married in August. Author, mwandishi wa vitabu, author, John is an author. Ni, not author, sio author, author. Lakini tuna neno applause, applause, shangwe, applause. Can you give a round of applause to me? Tuna neno audible, audible, yenye sauti, audible, na sio audible, audible. This CD is not audible. Tuna neno launch, launch, anzisha. I need to launch my own industry. Launch. Auction, auction, mnada. I am going to the auction. Auction, mnada, auction. Sio auction, auction. Lakini audio, audio. This CD is audio. Is the audio CD, not audio. Watu wengi wanatamka audio, lakini ni audio. Tuna neno auxiliary na sio auxiliary, auxiliary. Au assault, shambulia, assault. I can't assault you. I can't assault anyone. Assault na sio assault. Lakini pia maneno mengi yanaishia na I, A, L, L, Y, O, U, A, L, L, Y au U, A, R, Y. Mara nyingi huwa tunaondoa hizi vowel, tunabakiza L Y au R Y. Kwa mfano neno actually, watu wengi watapenda kutamka actually, actually, lakini mara nyingi wazao wao hutamka Actually, I actually know English to some extent. I actually, instead of actually, actually, habitually, yenye mazoea, kimazoea, habitually. I habitually speak English, habitually instead of habitually. Or potentially, potentially, I potentially believe you. February instead of February, or you can also say February. Unaweza kusema February, but wazawa mara nyingi hutamka February. She got married last February. Last February, last February. Financially, financially, I am not enough. Financially. Eventually, we can learn English. Eventually, instead of eventually, eventually, essentially, dictionary. I have a new dictionary. It is the Oxford Dictionary. Everyone knows the Oxford Dictionary. We have spiritually, spiritually, I spiritually believe in God. I spiritually believe in God. Initially, mwanzo, mwanzoni kabisa. Initially, I'd like to say what my name is. Initially, evidentially, evidentially instead of evidentially, evidentially. Lakini pia maneno mengi yenye EW hutamkwa double U, like fly, past ya fly inakuwa flu, bird flu. Watu wengi hutamka flu, flu, no, flu. Flu kama ya mafua, I have a flu, a bird flu. Drew, drew, not drew, drew, I drew a new picture. I drew my money. View, view, not sijajua matamshi hapo watu wengi wanatamkaje, lakini ni view, view. Then we have grew. I grew up in Dar es Salaam. I grew up in Dar es Salaam. Nimekulia Dar es Salaam. Knew, I knew English, knew. Blow, blew, a bird. I blew a whistle, I blew a whistle, blew. Most words with kali or tali, tunaomit a, tunaondoa a kati ya kali au tali. Kwa hiyo tunatamka biologically, japokuwa tunatamka biologically, tunapunguza a inakuwa biologically. I biologically have a lot of problems. I biologically, economically our country is not good enough. Economically, our country is not economically fit. Economically, so economically, historically, I have a good background. Historically, instead of historically, historically, mathematically, I am not good at. Fundamentally, fundamentally. Watu wengi hutamka fundamental, is fundamental, fundamentally, kwa umuhimu mkubwa sana. I fundamentally help you to know English. I fundamentally know help you to know English. Digitally, digitally, we digitally know that English is hard. Digitally, tuna basically, basically, I basically believe, I basically believe, basically instead of basically, basically, and comically. You comically make me laugh. You comically make me laugh. Comically. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo nilidhani kwa leo tungeweza kujifunza. Basi mimi nikutakia wewe utazamaji mwema wa vipindi vinavyokuja. Kwa leo tutakuwa tumeweza kuelewana hapa, lakini usiache kufuatilia vipindi vijavyo. Kwa maoni, ushauri, unaweza kunitafuta katika namba za simu 0655636596, 0655636596. Kwa jina naitwa Dr. Kifimbo, karibu sana, nikutakia utazamaji mwema. Kwa heri.